Na mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu kwenye kipindi cha Tamrini. Jina langu ni Nancy Okware, mtangazaji wa lugha ya ishara leo hii ni Lensa Odingo. Na mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekudokezea ni kwamba leo hii tutakuwa tunazungumza kuhusu visa vya mauaji ya wanawake ambavyo vimekithiri humu nchini. Na kama tunavyofahamu, mwezi Oktoba ulipokuwa ukikamilika, kulikuwa na taarifa kutoka katika idara ya polisi ambapo walisema katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita idadi ya visa vya wanawake kuuawa ambavyo vilikuwa vimeripotiwa kwa maafisa ama kwa idara hiyo ni wanawake 97, kumaanisha kwamba hiyo ni idadi kubwa. Uhai mmoja tu ni idadi kubwa. Na hivyo basi, mtazamaji, tutakuwa tunazungumzia hilo swala. Ikiwa unakumbana na changamoto hiyo, ni vipi ambavyo unaweza kupata msaada, na pia ni mashirika yepi ambayo yako kuhakikisha kwamba dhulma za kijinsia hazishuhudiwi, ambavyo mara nyingi zinazidi kuchochea katika visa hivyo kuongezeka visa vya mauaji. Na hivyo basi kwenye studio niko naye Leticia Mwavishi ambaye ni mshauri wa kisheria kutoka FIDA. Karibu sana Leticia kwenye studio zetu.
Asante.
Na nilipoanza nimezungumza tu kuhusiana na idadi ambayo ilitolewa na idara ya polisi ya wanawake ambao wameuawa humu nchini, wanawake 97 katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Hiyo ilikuwa ni kufikia mwisho wa Oktoba, na hiyo ni idadi ile ambayo imeripotiwa kwa idara ya polisi. Kwa kauli yako, unahisi wanawake wako salama humu nchini?
Asante. Nikiguzia hiyo idadi ya ripoti iliyotolewa na idara ya polisi ya kiwango ya 97 wanawake wameuawa kwa muda wa miezi 3 ni kitu ya kuhuzunisha, haswa kama sisi shirika la FIDA tunapojitokeza kutetea haki za kina mama, ni kitu ya kusikitisha kwa sababu tukiangalia vyombo vya habari kila siku ama kila wiki tunapata ripoti ya kwamba kuna mwanamke msichana ameuawa, na ni janga la tunajaribu pia kufuatilia kwa nini wanawake wanauawa kwa idadi hii. Na pia tukiangalia ripoti ilikuwa inaonyesha tu ripoti ya miezi 3. Tukiangalia kuanzia Januari, kuna ile Machi iliyofanyika kuhamasisha kwanza hii visa vya uaji wa wanawake imekuwa kwa wingi, na si kitu imeanza kwa miezi 3, ni kitu imekuwa kwa sana. So kusema kuangalia hili swala ni kitu ya kuhuzunisha, na sisi kama shirika ni kuangazia kwamba usalama wa wanawake uko hatarini. Kwa sababu tukiangalia kila siku mwanamke ameuawa na vile wanauawa inatoa ile nikisema kwa kimombo undignified, kwa sababu unapata mwanamke ameuawa kwa kichaka, mahali amepatikana wamekatwa katwa na mambo kama hayo. So ni kitu ya usalama wa wanawake uko hatarini, na ni kuhamasisha kwamba inafaa iangaliwe na ule uzito yenye tunataka kama sisi shirika ndio tuweze kuwashua wanawake haswa katika jamii, usalama wao ni haki yao kuangaliwa usalama wao, na wako na haki ya kuishi, na ni jukumu la serikali kuangalia hala masuala la visa vya uaji wa wanawake.
Yes. Kwa kauli yako ama tathmini yako, unaweza kusema tulijipataje kama taifa kwamba tumefika hapa ambapo unasikia katika kipindi cha hata mwezi mmoja hata mtu mmoja kuuawa? Unajua hiyo ni mtu mmoja, tuseme tu ni watu wengi, kuwa mtu mmoja, uhai wa mtu ni jambo ambalo linadhaminiwa sana, lakini unapata ya kwamba watu ni kana kwamba wameanza kuingiwa na ule unyama. Tulijipataje kama taifa tumefikia pale?
Tukiangalia kama jamii, haswa hizi visa vya wanawake ni kitu ni kama inachukuliwa imefanywa kukua ni kitu ya usawa. Hili ni janga limekuwa kutoka mwaka 2016 na ni baada, kwa sababu tukiangalia visa vile zimeripotiwa ni zile zimeripotiwa, lakini tukiangalia pia kuna zile labda hazijaripotiwa. So ni janga ya kwamba tunaangalia labda kwa jamii ni kitu imeonekana ni kama ni kitu ya usawa. Hata tukiangalia ile hatua unachukuliwa haupewi ule uzito kuweza kuhakikisha kwamba ni janga linalo dhuru kitaifa, ndio upewe ule uzito wa kwamba uchunguzi unafanyika na wale wahalifu wameweza kuchukuliwa hatua. So ni kitu tukiangalia ni tunaweza angalia kama utovu wa jamii. Tutapata kwamba kuchukulia tu ile usawa kwamba dhulma za kijinsia pia inachangia, kwa sababu tuna mara kwa mingi dhulma za kijinsia zinawaathiri sana wanawake, ripoti zikitokana. So ni ile tu kuangalia kwamba ni ile dhulma za kijinsia zinatendeka kwa wanawake na wasichana kwa wingi, na pia ule kama jamii tunachukuliaje hizi haswa swala za kina mama. So ni kitu tunafaa tuangalie ndio tuweze kuhamasisha jamii ya kwamba wanawake wanafaa kulindwa, wako na haki, na hayo dhulma ya kijinsia unachukulia ule hatua na uzito kuweza kuhakikisha ya kwamba tunazipunguza.
Na kunao mjadala ambao umekuwa umekithiri hasa katika Mitandao ya kijamii. Kwa mfano kwa Kiingereza wanaita victim shaming ama ile kumlaumu mwathiriwa. Unapata ya kwamba mwanamke ikiwa aliuawa na mtu ambaye walikuwa na uhusiano nao, unasikia watu wakisema pengine huyu mwanamke alikuwa anafuata jambo fulani badala ya kujichunga. Tunachora mstari wapi kati ya mwanamke kuacha kumlaumu mwathiriwa na pia yule mwanamke ama msichana kujua kwamba pia yeye mwenyewe ana jukumu la kuhakikisha anajilinda yeye mwenyewe?
Nikiguzia suala ya victim shaming, mara kwa mingi inachangia pia kwa kesi kukosa kuripotiwa, haswa hizi dhuluma za kijinsia. Tukiangalia wale waathiriwa, tukienea hiyo ya kumlaumu ya kwamba ni yeye mwenyewe alisababisha ndio akafanyiwa hiyo kitendo, ama ni yeye mwenyewe alijiweka katika hiyo hali ndio aweze kufanyiwa hiyo kitendo, inachangia sana kwa waathiriwa wasijitokeze kuweza kusema hizi kesi na uchunguzi ufanyike ili hatua ufanyike. So ni sisi ni kuhamasisha tu ya kwamba jamii, kuwaeleza hili janga ni janga linaloathiri jamii na haswa wanawake, kuwaeleza kuna zile sheria zimetenga na kueleza kwamba hizi ni dhulma zinazoathiri watu na kuna sheria zimetenga na ikifanyika mtu hatua gani anaweza kuchukua. Hasa ni vizuri tu tukijaribu pia hizo habari zikiweza kufika katika jamii kuweza kuzijua. Tujaribu pia tusijitenge, tuache uchunguzi ifanyike ndio ithibitishe mbona huyu mtu aliuawa, kwa sababu pia tukiweza kuenea hiyo mambo ya kumlaumu mwathiri ndio tunaeneza hiyo mambo ya victim blaming, tunapata idadi ya ripoti kupelekwa katika idara ya polisi unapungua na hatua hazifanyiki, na tunaona pia hizi visa zinaendelea kuongezeka. Yes.
Na tukisalia kwenye hilo swala la mtu kuchukua hasa jukumu la kibinafsi la kujilinda, dalili zinakuwa ni zipi? Manake ya hivi visa vya mauaji unapata mara nyingine vimetekelezwa na mtu ambaye pengine ni mtu ambaye mtu anamfahamu, pengine walikuwa na uhusiano, pengine ni mume ama mpenziwe. Unapata labda kulikuwa na dalili hapo awali, kisha yule mwanamke akaamua acha avumilie avumilie, kisha baadaye mnakuja kupata ripoti kwamba aliuawa, na mnapozungumza na majirani mnasikia majirani wanasema tulikuwa tunawasikia usiku wakipigana, kumaanisha ni jambo ambalo lilikuwa likiendelea. Ni kipi ambacho mtu anafaa kufahamu wakati ambapo anakuwa katika uhusiano ambao anahisi pengine siku moja hali inaweza kuwa ikaenda mrama?
Sisi kama shirika, kazi tunayofanya pia ni kwenda kuhamasisha jamii kuhusu hii janga la dhuluma la kijinsia, kuelezea sheria imeweza kutenga zile aina za dhuluma za kijinsia. Tukisema kuna ile ya physical violence, kuna aina tano yenye sheria imeweza kuzitenga. Na tukishahamasisha jamii tunaweza kuwaambia kwamba hatua gani unaweza chukua. Ya kwanza ni ile kupiga ripoti kwa polisi, hiyo ni kitu ya kwanza, lakini pia tunahamasisha iwapo unaona kwamba kwenda kwa polisi inaweza kuwa ni changamoto, hakikisha umeenda hospitali. Na pia kujaribu pia kuhamasisha kujaribu kuangalia zile signs yenye mtu anaweza chukua hatua ndio aweze pia kujikinga kwa usalama wake. Ni ile pia tunajaribu kumhamasisha ile kiwango ikifanyika ya kwanza, chukua ile hatua, waweze na kupiga ripoti kwa polisi, hatua ichukuliwe ndio uweze pia usalama wako uweze kuangaliwa. Ikizidi ndio pia unafuatilia pia na polisi, ndio polisi pia waweze kuchukua hatua. Kuna ile pia unaweza pata ushauri, kwa sababu unapata mara mingi dhulma si ile ya physical ama ni ile ya sexual. Kuna ile pia ya saikolojia.
Kisaikolojia.
Tunajaribu pia kumhamasisha, unaweza kuja pia uongeleshwe na washauri wa saikolojia waweze kukupea ile mawaidha vile ni jinsi utakavyochukua hatua. So ni vizuri pia kama wewe mwenyewe unakuwa pia makini. Ukiona kwamba mtu amekuwa na ile amekuwa violent, unachukua ile hatua kwenda kupiga ripoti kwa polisi. Pia unaweza tumia shirika kama sisi yetu FIDA kutupigia simu, tuko na ile nambari ya kupiga kuweza tu kupeana ujumbe ndio tuweze kukueleza kisheria ni nini unaweza fanya ndio uweze kuchukua ile hatua ama kujikinga ndio isifikie ile mahali pia unakuwa mwathiri, unauawa. Yes.
Na katika hili swala lenyu la kuhamasisha jamii, nimeona ya kwamba pia mna ule mpango wa kuzungumza na wanafunzi vyuoni. Hebu tueleze jinsi ambavyo mnatekeleza mpango na vile vile pengine ikiwa mtazamaji anajiuliza jinsi ambavyo wanaweza kuripoti kwa FIDA, utakuwa unatueleza hapo tunapoelekea kutamatisha, na hiyo nambari ambayo wanaweza piga ikiwa kuna jambo angependa kuripoti. Lakini kwa sasa tueleze tu kuhusiana na jinsi ambavyo mnahusisha wanafunzi katika vyuo na hata shule mbalimbali.
Kuhusisha wanafunzi, tunaenda katika vyuo vikuu, mbalimbali, lakini pia tunahamasisha pia jamii. Kuna zile activities tunafanya kuhamasisha tu jamii, kuwapea hii mafunzo kuhusu dhuluma ya kijinsia, kueleza sheria, na pia tunafanya kazi na shirika ama ofisi mbalimbali kama ofisi ya polisi. Pia tunajaribu pia kuhamasisha, kuwapea ile ujumbe jamii, visa hivi vikifanyika mnaweza anzia wapi. So hii ya kufanya na shule ya wanafunzi, kwa sababu tukiangalia pia visa vya ripoti vimekuwa vikitokea katika vyombo vya habari, wanafunzi ndo wamekuwa waathiriwa kwa idadi kubwa. Ni ile tu tunaenda katika vyuo kuwahamasisha kuhusu dhuluma ya kijinsia. Tunawahamasisha kuhusu sheria, tunajaribu pia kusikia kutoka kwao, tujaribu kujua ili janga kama linawaathiri ni hatua zipi wamechukua, na kama kuna changamoto tunaweza pia kuona tunawasaidia kivipi. So hiyo ni moja, tunajaribu pia kuhusisha wanafunzi katika vyuo kuweza tu kuwapa ile maarifa kuhusu dhuluma za kijinsia na pia kujaribu kuangalia ni gani zile zinawaathiri na ni hatua gani wamechukua na ni changamoto gani. Kama ni ushauri wa kisheria tunaweza kuwapea, na kama tukiona kuna zile changamoto tunajaribu pia kuona kama ni shule tunawahusisha aje waweze kuweka zile mikakati iweze kuwasaidia kama wanapatwa na changamoto. Pia tukienda kwa kina jamii tunajaribu pia kufanya kazi na chief na wale wazee wa nyumba kumi na wale wako katika jamii kuweza pia kujaribu tu kuhamasisha jamii wajitokeze wakijua hii janga inatokea. Tufanye kama uko na jirani unasikia kuna jirani anapitia hii shida, ni hatua gani unaweza fanya kupiga ripoti. Tunajaribu pia kuile kuwapea uzito ya kwamba wachukue waone kwamba idara ya polisi iko na ile uwezo wa kuwasaidia. Kukiwa na changamoto, kuna venye tunaweza enda kotini na tupate vitu kama protection order iweze kuwalinda, ndio hili janga la dhuluma za kijinsia inaweza kuchukuliwa ule uzito. So hiyo tu ndio moja yenye tunafanya ama aina njia tunatumia kuweza kushughulikia hili swala.
Na unahisi umesema kwamba pia mnawafunza kuhusu jinsi ambavyo watashirikiana hata na wale maafisa wa polisi na pia mnashirikisha wale maafisa, na unahisi kwamba serikali yenyewe kwa ujumla, tukiangazia hadi zile asasi za usalama, wamechukua na hatua za kutosha? Maanake hiyo tarehe tulipokuwa tukikamilisha mwezi Oktoba, idara ya polisi ilisema iko tayari inajitolea kuhakikisha hivi visa vinakamilika humu nchini. Unahisi kwa kweli wamejitolea ama bado kuna ule utepetevu, ama ni kipi ambacho wanastahili kufanya ili kuhakikisha angalau haki inapatikana na visa vyenyewe vinakoma?
Kwa hiyo ripoti iliyotolewa mwezi uliopita tunawapea kongole kwa sababu walijitokeza kueleza hatua gani wamechukua, lakini tunataka waongezee kwa sababu kila siku vile tukianzia idadi inaongezeka, na hizi ni kesi zinazotangazwa kwa vyombo vya habari. Kuna zingine labda hazijafika vyombo vya habari. Ni vizuri polisi wakijitokeza kwa ule uwazi waweze kueleza jamii, hizi ndio hatua tumeweka. Kama ni nambari ya simu, mkiona kwamba mtu amefanyiwa hiki, mnachukua hii hatua kutueleza ili tuweze kufanya hiyo uchunguzi. Na uchunguzi pia wakiifanya, wanaweza kuja tu kwa uwazi na ule kuwajibika kutuelezea kama ni mtu ameshikwa, ameshikwa na amepelekwa mahakamani na imeendelea hivi, ndio pia jamii iweze kuona kwamba kazi inatendeka, kwa sababu tukiona kwamba zinafanyika alafu tena wamengoja kidogo, ndio kelele ikipigwa kidogo ndio wanakuja kujitokeza kupeana ripoti, pia tunaona pia hapo kuna changamoto, lakini kazi wameweka hizo mikakati, lakini tunajaribu pia waongezee ndio tuweze, kwa sababu hii ni janga inaathiri taifa, na kwa maana tunasema tunataka itangazwe kwamba inaathiri, kwa sababu kuanzia Januari hizi ni visa zimekuwa zikitangazwa katika vyombo vya habari, zimefanyika katika jamii, lakini pia tunaona tule idara ya polisi inafanya kazi, lakini hatuoni. So ni vizuri tu tunajaribu tu kuwaomba hiyo idara ya polisi wakipata hizi kesi ama zikitangazwa ama mtu akitangaza kama mtu wake amepotea, wanachukua hiyo hatua, wanakuja kutueleza kama jamii wamechukua hii hatua na wanataka usaidizi ama imefikia hapa.
Yes. Na pia baadhi ya mapendekezo yenu wakati huo yalikuwa ni kwamba mauaji haya yanayolenga wanawake yatangazwe kuwa janga la kitaifa. Hebu tueleze kwa kifupi kuhusiana na hilo.
Ombi letu la kutaka hili swala litangazwe kama ni janga la kitaifa ni kwa sababu ni kitu imekuwa ikifanyika. Na tukianza tulisema kwamba Januari wanawake kutoka nchi zote, kaunti zote walijitokeza kuweza kuhamasisha serikali, hili ni kitu linaathiri wanawake. Na ni kitu tumeona kwamba mpaka wa leo mwezi wa 11 Bado wanawake wanauawa na tunaona tu hule ni kama jamii umeifanya imekuwa ni kitu ya sawa. Kusema kwamba itangazwe ni kama ni janga la kitaifa ndio tuweze kuona ule uzito. Serikali imejitokeza, imeweka mikakati kusema kwamba wamechukua hii hatua na kwamba wanajaribu pia kuhamasisha mkijua, kwa sababu visa vingi vinatendeka na wale wanawajua. Wanajaribu pia kujitokeza waeleze jamii, tokeni mupige ripoti, haki itendeke kwa walioathirika. Ni vizuri ikitoka kama janga, tunaweza pia kuona pia sheria zinaweza wekwa ama zinaweza tengenezwa kuweza kulinda usalama wa wanawake, kwa sababu kwa saa hii tunahofia wanawake wakiuawa, hatujui tutaenda wapi. Ni vizuri tukisema ikikuwa ni janga, ule uzito kutoka idara ya polisi, serikali itaweza kuweka kama ni sheria ama ni zile sera kuweza kushughulikia hili swala.
Naam, na bado ni wito ambao mnazidi kuitoa, maanake tuliona pia rais alizungumzia hili swala, asasi za usalama zenyewe zimezungumza, hivyo basi ni wito ambao mnaendelea kushinikiza.
Yeah. Ndio ni kitu tunajaribu kusema kwa sababu pia mwezi huu kuna ule 16 days of activism yenye tunajaribu pia kuhamasisha kuhusu hili janga. Ni vizuri serikali ikijitokeza, kwa sababu itaonekana kwamba wanachukua hizi hatua kwa ule uzito tunataka. So ni ombi tunaendelea kuliomba, na pia tunaomba serikali, idara ya polisi waweze pia kutupia ripoti zikitangazwa katika vyombo vya habari ama vikifika katika idara yao, tunaweza kupewa hiyo ripoti ya kwamba huu mwezi wamepata hizi kesi na hii ni hatua wamefikia, kama ni wameshika mwathiriwa na amepelekwa kotini, ndio tuweze pia kuona kwamba kazi inatendeka, na pia ni kuhamasisha pia jamii waweze kujitokeza kutafuta usaidizi, wakijua jamii yake ama familia yake ama mtu mwenye anamjua amepotea, wanaweza pia kuchukua ile hatua, ndio tuweze kuona hatua zinachukuliwa na pia ili janga limeweza kupewa ile uzito tunataka. Ndio.
Hilo swala la kutafuta usaidizi, wengi huwa unapata mtu ndio anapitia jambo fulani, pengine leo hii amepigwa ama ametishiwa na mtu, unahisi anakuja tu anamwambia rafiki yake pengine jana nilitishwa, ama anamwambia jirani. Unapata kwamba wengi wamekosa njia ambazo watatumia kwa kwenda kuripoti. Na pia hebu tueleze kama FIDA mnashirikiana vipi na jamii hasa wanaporipoti hivyo visa, njia ya kuripoti na vilevile mtu anaporipoti hatua huwa ni zipi?
Sisi kama shirika tukienda kuhamasisha jamii, kwa sababu idara ya polisi ndio wako na ile uwezo wa kufanya uchunguzi na kuweza kuzingatia hivi janga zikiweza kutendeka katika jamii. Tunahamasisha jamii wajitokeze kupiga ripoti kwa polisi. Siku hizi polisi wako na ile wametenga mahali inaitwa gender desk. Jamii ikipiga ripoti wanaweza kuchukulia hatua, lakini pia unaweza pata kuna hiyo changamoto kwa sababu pia jamii inaona kwamba wakienda kupiga ripoti wanaweza kosa kupewa ule usaidizi wanatafuta. Sisi kama shirika tunahamasisha wanaweza tutumia sisi kupiga tu hiyo ripoti ndio tuweze kuwasaidia, kama pia ni kuandamana nao katika ofisi ya idara ya polisi kuweza kupiga hiyo ripoti. Tunawahamasisha na pia tunahamasisha ukienda kupiga ripoti hakikisha umepewa ile stakabadhi yenye tunasema ni OB number, ndio kuweza kufuatilia kesi tujue kama imefikia wapi. Ikipigwa kwa ofisi ya polisi ndio tunaweza kufuatilia kujua imefikia wapi, ndio pia mwathiriwa aweze kujua kesi yake inashughulikiwa na inapewa ile uzito. Sisi kama shirika pia tunaomba kama ni jamii wakiwa na hiyo changamoto wanaweza tupigia, na namba yetu ya ofisi ni 0800720501. Wanaweza tupigia na tuweze kuwaeleza wanachukua hatua gani, kwa sababu unapata pia zile janga baada ya kuripoti kuna ile mambo kama ile ya saikolojia pia tunajaribu pia kumsikiza na pia kumpea ule nguvu kesi ikiendelea kwamba aweze kukua katika ile hali ya kuwa sawa.
Hivyo basi ni mahali ambapo unapopiga kesi hakuna yale malipo, maanake wengi wanasema ya kwamba unapolipa inakuwa ni tatizo tena, maanake hawana hizo fedha, ama wengine wanasema unapopiga nambari haupati mtu wa kusaidia. Kama FIDA kuna huo idadi ya watu ambao wako angalau kusaidia, maanake unaweza pata ni visa vingi ambavyo vinaripotiwa kwa siku moja.
Kwa sisi kama shirika tuko na ofisi zetu Tuko na ofisi Nairobi, tuko na ofisi Kisumu na Mombasa. Hizi ofisi zinashughulikia wanawake kote nchi hii ya Kenya. Kwa idadi yetu tunaweza, mteja akipiga simu kwetu ama akijaribu kutafuta usaidizi kwetu, tunajaribu pia kumweleza ni hatua gani tutachukua. Pia tunafanya kazi na mawakili wale wanajitolea kuweza kusaidia shirika, na huduma zetu ni za bure. Tunaweza, wakipiga simu wanaweza tupata na tunaweza kuwapea ushauri pia kwa simu, na tunaweza kuwaelekeza kama ni wakili mwenye ako karibu na mahali wanaishi, tunamwelezea vile hatua anaweza chukua. Na pia sisi tunafanya pia kazi na kama idara hiyo ya polisi, tunakuanga na zile hamasisho, tunafanya kazi na polisi, kama ni ofisi ya watoto, serikali mbalimbali, ofisi mbalimbali, kuweza kuleta jamii waone ya kwamba hili ni janga linawaathiri na hizi ofisi ziko hapo zimetengwa ama zimewekwa kuweza kuwasaidia. Mara kwa mingi pia tukipata kama ni jambo inamhusu mwathiriwa na ako mahali mbali, tuko na zile uhusiano wetu, unapata tunaweza pigia kama ni ofisa mwenye ako huko, tunajaribu kumwelezea changamoto tumepata na anaweza kumshughulikia. Kwa sasa huduma zetu ni bure, hatulipishi lolote.
Pengine ikiwa mtazamaji hakupata ile nambari, pengine unaweza kuirejelea nambari ambayo wanaweza kupiga.
Hili ni nambari la bure ni 0800 720 501, 0800 720 501.
Naam, asante sana. Tutakuwa tunawapa pia nambari hiyo tunapoelekea kutamatisha. Lakini sasa tuzungumze kuhusiana na tutakufikia mahali ambapo tumefika, idadi kubwa ya wanawake wameuawa, na matumaini yetu ni kwamba jamii itabadilisha mwenendo na hali itabadilika, na kwamba pia asasi za usalama zitachukua hatua ambazo zinastahili kuchukua. Unahisi kwamba Kenya tuko katika mwelekeo unaofaa katika hivi vita, ama unahisi, manake tunapoelekea sasa kuadhimisha zile siku 16 hasa za kupinga masuala ya dhulma za kijinsia, kuna nini ya kujivunia kama taifa? Unahisi kwamba angalau kuna zile hatua ambazo tumepiga?
Kama hatua tunaweza angalia kwa ule usawa, sheria iko. Sheria, tukiangalia katibu yetu kuu imeweza kupea haki. Kuna hiyo haki ya kila binadamu, ako na haki ya kuishi, haki ya kulindwa, na hatua kuchukuliwa iwapo mtu atakuwa amedhulumiwa. Changamoto ni ile tu hizi, labda kitu inaweza ongezwa tu ni ile wa uzito. Tukisema pia idara ya polisi hatuwalaumu kwamba hawafanyi kazi, lakini tu tunajaribu tu kuwahamasisha like, ni kitu inafanyika, lakini tunataka upande wao waweze kujitokeza ndio ili jamii haswa wanawake waone ya kwamba usalama wao unachukuliwa kwa ule uzito, haujaachiliwa tu hivyo. Ni hamasisho ya kwamba waweze kutekeleza hizi sheria zimetengwa kuweza kulinda wanawake ziweze kukua kwa wazi na wajibike kama ni hatua wamechukua na nini wanaweza taka jamii iweze kushughulikia. Yes.
Na mwisho kabisa, pengine utoe kauli yako ya mwisho. Pengine kuna yule mwanamke ama msichana anakutazama, anajiuliza siku za usoni zikoje. Pengine mtu hata anaogopa kutoka usiku, manake hajui atakapotoka ikiwa atarejea akiwa salama. Imekuwa ni changamoto ambayo unapozungumza na wasichana wengi ama wanawake wanasema wana ule uoga, ama mwanamke anatembea tu njiani usiku akimwona mwanamume nyuma yake anaingiwa na ule uoga. Hebu tuzungumza na mtu kama huyu.
Kwanza nikimalizia, ni ombi letu ili janga litangazwe ni visa vya mauaji kwa wanawake ni janga la kitaifa. Tunahamasisha serikali ijitokeze ndio waweze kuweza kupewa ule uzito kushughulikia hili swala. Na pia tunaomba serikali iweze kuweka uzito na haswa idara ya polisi kuweza kutupea ripoti wamefikia kiwapi, na iwapo kuna ule mwenye anapitia ili swala na hajui aanzie wapi, tunamhamasisha si makosa yako, jitokeze uweze kupata haki na tuweze kukusaidia. Na pia tunahamasisha jamii waweze kukua macho, wakiangalia hizi dhuluma za jinsia zinafanyika, wachukue hatua, waweze kupiga ripoti kwa polisi ama watumie idara kama shirika yetu la FIDA tuweze kusaidiana ili dhuluma za kijinsia ipunguzwe ama tusikuwe na janga yote la dhuluma za kijinsia linaloathiri wanawake na wasichana.
Naam, asante sana kwa muda wako mtazamaji. Tumekuwa naye Leticia Mwavishi ambaye ni mshauri wa kisheria kutoka FIDA. Tumeangazia tu swala kuhusiana na mauaji ama visa vya mauaji ya wanawake humu nchini, na akaeleza tu ya kwamba ni muhimu kuripoti ikiwa unahisi kwamba maisha yako pengine yako hatarini, uripoti katika zile asasi za usalama na pia kuwapigia FIDA kupitia ile nambari ambayo ametupa ambayo ni 08 na 00 72.
0501. Na hivyo basi kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa muda wako. Tayari namwona Abdi Aziz Hashim yuko kwenye studio, atakuwa anakupa taarifa zaidi kwa lugha ya Kiingereza. Mie naitwa Nancy Okware, mtangazaji wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Kwa heri.